Ni miezi 2 sasa tangu kaunti kujipata kwenye hali ya nipe nikupe kati ya bunge la kitaifa na bunge la seneti kuhusiana na ugavi wa mapato. Hili likizidi kuathiri kaunti, kwani hata baadhi ya wafanyikazi wa kaunti hawajapokea mishahara yao, na sasa magavana wamesema wamechoka kusubiri fedha na hawana lingine, kwani lisilobudi hubidi. Wanatishia kuwa baada ya tarehe 16 mwezi huu mambo yatakwenda segemnege kwa Wakenya.
Beyond 16th of September 2019, if this matter is not resolved, we have resolved here that we will have no option but to shut down all the counties.
Ikiwa basi kaunti haziwezi kupokea pesa kutoka kwa Wizara ya Fedha bila idhini ya mswada kupitishwa kwenye bunge wa ugavi wa mapato, basi magavana wamesema kuwa kuna njama ya kutatiza ugatuzi.
Whereas we have a robust constitution and we appreciate that, which entrenches devolution of service to mwananchi, its implementation has faced very many challenges.
Baadhi ya huduma ambazo huenda zikatatizika ni pamoja na huduma kwenye ofisi za serikali za kaunti, kwa mfano huduma za matibabu hospitalini, ulipaji wa leseni za biashara na kulipia ada za maegesho hasa mijini. Wanasema fahali wawili wanapopigana nyasi ndio huumia, na kwa kuwa swala hili haijabainika vyema litatatuliwa lini, basi mtazamaji, huenda ukakaza kamba hivi karibuni. Daniel Kariuki, K24, saa 1, Nairobi.